Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba maharamia waliokuwa wameiteka nyara meli moja ya kibiashara iliyokuwa umbali wa maili 420 kusini mashariki mwa pwani ya mji wa Meka nchini Somalia wameiachia huru, na wahudumu wa meli hiyo wanaripotiwa kuwa wako salama salimini. Taarifa hizo zimetolewa siku ya leo na shirika la uendeshaji wa biashara la Uingereza ya UKMTO bila ya kutaja jina la meli hiyo. Hata hivyo, kikosi cha Umoja wa Ulaya cha kupambana na ugaidi katika Bahari ya Hindi na Bahari ya Shamu kimesema kwamba watu wanaoshukiwa kuwa ni uharamia waliabiri meli ya kibiashara ya Basiki yenye bendera ya Liberia katika eneo sawa na ukanda huo siku ya jana. Umoja wa Ulaya umesema kikosi chake kinachoendesha operation itwayo Atalanta anakuambia kilituma manuari yake iliyokuwa karibu na kukabiliana na tukio hilo. Kati ya mwaka 2008 mpaka 2018 waharamia wa Somalia walivuruga shughuli katika pwani ya taifa hilo, lakini kulikuwa na kumeanza kupatikana utulivu hadi mwishoni mwa mwaka jana, wakati matukio ya uharamia yaliporipotiwa kuanza tena katika eneo hilo. Kule nchini Israeli tunaambiwa jeshi la Israeli limedai kuwa miili mitatu ya mateka waliokamatwa na wanamgambo wa Kipalestina wakati wa uvamizi wa Oktoba 7 imepatikana leo katika eneo linaloendelea mapigano kwenye ukanda huo wa Gaza. Wiki iliyopita jeshi la Israeli lilisema kuwa miili mingine minne ya mateka ilipatikana kwenye mahandaki katika eneo la Jabalia. Israeli imetangaza vita dhidi ya wanamgambo wa Hamas na makundi mengine ya Kipalestina baada ya wanamgambo hao kuvamia eneo la kusini mwa Israeli ambako watu 1200 waliuawa na wengine 250 walishikiliwa mateka. Tangu hapo mashambulizi ya Israeli kwenye ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 35,000, wengi wao wanawake pamoja na watoto, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamasi. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, kule nchini Pakistani tunaambiwa nchi hiyo italipwa fidia ya Wachina waliouawa kwa mabomu. Pakistan italipa zaidi ya dola milioni 2 kwa familia za wafanyakazi wa China waliouawa katika shambulio la bomu la kujitoa muhanga mwaka huu. Wafanyakazi watano wa China na dereva wao wa Pakistani waliuawa Machi 26 wakati mshambuliaji wa kujitoa muhanga alipovamia gari hilo lililokuwa na vilipuzi kwenye msafara wao katika jimbo la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Kamati ya uratibu wa kiuchumi katika vyombo vikuu vya uchumi vya Pakistani viliidhinisha fedha dola milioni 2.58 siku ya Alhamisi kama fidia kwa familia ya waathirika wa kigeni. ECC inayoongozwa na waziri wa fedha wa Pakistani Mohamed Abdulkashir pia imeidhinisha karibia dola 9,000 na fidia kwa familia ya raia wa Pakistani aliyeuawa pia. Kule nchini Uganda tunaambiwa kwamba nchi hiyo pia imewarejesha raia waliodanganywa ajira Thailand. Uganda imewarejesha nyumbani raia wake 23 waliokuwa wamepelekwa nchini Myanmar baada ya kuahidiwa kwamba wangepata kazi za malipo ya juu katika nchi jirani ya Thailand. Habari za raia hao na wengine ambao bado wamekwama katika nchi hizo mbili zilianza kusambaa mwishoni mwa mwaka wa 2023. Kulingana na watu hao waliopelekwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe siku ya Alhamisi, wanakwambia walipofika tu Thailand walitoroshwa hadi Myanmar na kuhusishwa katika kashfa ya utakatishaji wa sarafu za mtandaoni. Katibu mkuu katika wizara ya nje wa Uganda Vincent Bagire aliwapokea rasmi watu hao uwanjani hapo. Ameeleza kuwa walikuwa wametekwa watu hao na watu ambao walikuwa wamewateka walitaka kuwalipwe pesa za kikombozi kabla ya kuwaachia. Anasema imekuwa ni zaidi ya miezi 4 kuwashawishi wawaachilie raia hawa, tukisaidiana na shirika la kimataifa la uhamiaji la IMO pamoja na serikali ya Thailand pamoja na Myanmar. Kufuatia masaibu hayo, wizara ya mambo ya kigeni ya nchi hiyo imewataka raia wake wengine kutoka katika Afrika kuchukua tahadhari dhidi ya ahadi za kazi na kwenda bila kupata hakikisho kutoka katika serikali zao. Kulingana na balozi wa Uganda nchini Malaysia Betty Bikombe, ambaye alihusika moja kwa moja kuwakomboa watu hao.
Kuna zaidi ya Waafrika 100,000 ambao wamekwama katika nchi hizo mbili baada tu ya kutoroshwa. Hayo yanaendelea kule nchini Uganda, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukaangalie katika taarifa hii nyingine ambapo tunaambiwa kwamba mawaziri wa fedha wa G7 wanakutana Italia. Mawaziri wa fedha wa nchi zilizostawi na kiviwanda G7 wameanza mkutano wa siku mbili nchini Italia kujadili haja ya kuipa Ukraini mkopo wa kupinga sera za kiviwanda za China wanazodai zimekosa usawa. Kuelekea mkutano huo ulioanza siku ya leo mjini Stresa kaskazini mwa Italia, waandaaji wameonyesha kwamba hakutakuwa na ugumu kwenye shinikizo hilo la Marekani kuipa Ukraini mkopo kwa kuzingatia mapato ya baadaye kutokana na baadhi ya mali za Urusi za thamani ya dola bilioni 300 ambazo umoja huo imezizuia. Akizungumza na waandishi wa habari kabla ya kikao cha ufunguzi wa mkutano huo, waziri wa fedha wa Ufaransa Marine amesema kwamba wengi lipendekeza kutumia faida itakayotokana na mali za Urusi kwa miaka ijayo. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amesema mkopo huo unaweza kuwa ni kima cha dola bilioni 50, lakini bado hakuna kiwango rasmi ambacho kimeafikiwa. Waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner aliwaambia waandishi wa habari leo hii kwamba kundi la G7 sasa anakwambia linajadili pendekezo la mkopo kisheria, ingawa masuala mengi ya kisheria na kiufundi bado hayajatatuliwa vizuri. Televisheni ya taifa ya Papua New Guinea imetangaza kuwa zaidi ya watu 100 wanahofiwa kufariki dunia nchini humo kutokana na maporomoko ya udongo. Kwa mujibu wa kituo hicho cha televisheni, maporomoko hayo yametokea mapema katika kijiji cha Kaulapa kwenye mkoa wa Enga ulio umbali wa takriban kilomita 600 kaskazini magharibi mwa mji mkuu. Ingawa maafisa hawajathibitisha idadi kamili ya vifo, shirika la habari la nchini humo limeandika kwenye ukurasa wake wa Facebook kwamba maporomoko hayo yamefunika majumba, mashamba na idadi isiyojulikana ya watu. Kule Afrika Kusini tunaambiwa kwamba utafiti wa maoni unaonyesha chama cha ANC kinachotawala nchini Afrika Kusini kinapoteza uungwaji mkono zikiwa zimebaki wiki tatu tu kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Wanasema kulingana na uchaguzi wa maoni uliofanyika na katika shirika la SRF, chama cha ANC kimeshuka kutoka asilimia 45.9 hadi 40.9 ndani ya wiki moja tu kufuatia maoni ya asilimia 60 ya wapiga kura. Hata hivyo, bado chama hicho ambacho kimekuwa madarakani kwa miongo mitatu kinapigiwa upatu kuibuka kuwa chama kikubwa katika uchaguzi huo Mei 29, lakini kwa mara ya kwanza kinaweza kupoteza viti vingi bungeni. Wiki iliyopita Rais Cyril Ramaphosa alisaini sheria mpya inayolenga kutoa huduma ya afya kwa umma licha ya pingamizi kutoka katika vyama vya upinzani na makundi ya wafanyabiashara. Baadhi ya wachambuzi wanaamini hatua hiyo imechangia kuporomoka kwa uungwaji mkono wa chama.